Wewe mwanangu utakuwa huwezi kulamba leo kwa sababu 2000, si ndio hivyo?
Yule mke wangu mama yetu mimi namjua mwenyewe.
Babu, 2000 unaona ndogo? 2000 sio ndogo hiyo, kwa sababu vile nilivyokuambia mimi mwenyewe nilikuwa nacheza 2000 2000 hizo hizo unazozungumzia 2000 sasa hivi, na mimi nilikuwa nacheza hizo 2000 2000 mpaka zimefika 200,000.
Mwanangu, yani usione majumba haya na siri kubwa ujue. Maisha tunayoishi wengine si magumu sana. Kwa ndugu yangu wewe nisaidie tu ndugu yangu.
Mimi hela kukupa wewe sina mwanangu. Kaza mtoto wa kiume wewe babu.
Kwa mwanangu unanikazia kwa ajili ya 2000 tu ndugu yangu.
Babu. Tena mwanangu nataka kukaza. Sikufichi. Wewe mtoto wa kiume, sawa bwana? Fanya kazi. Sio unakaa kaa tu unalia lia 2000 2000 afu unajiachia achia tu babu. Wewe vipi?
Shaksi. Saidie ndugu yako, naumbuka leo ujue.
Mimi sina hela kukupa wewe babu. Hiyo 2000 unaona wewe ndogo, mimi ndo nimeitupa hiyo hiyo 2000 mbili mpaka nimewekeza ndio nimefikia hivyo. Kaza mtoto wa kiume, mimi sina hela kukupa.
Hiki ni kitanzi.
Mjomba, siku hizi unapendeza tu mjomba. Unaelekea wapi mjomba wangu?
Naenda kule kwa fundi.
Mjomba, umeona hiyo?
Sitaki bwana.
Toto dodo. Atu.
Taenda kumwambia mama.
Unaenda kumwambia mama nini? Sasa sikiza nikwambie. Usiwe kama baba yako ile. Sisi ndo madoni yenyewe tuliojaa hapa. Unaogopa nini?
Babangu hata halali, kila siku anaenda kazini.
Babako ana hela gani? Si watu wote tunajua. Sisi tunaletea hela mchezo, babako ndo anaunga unga anakula ugali. Sasa katika watu ambao hawapendi la, wewe ndo nimeamini wewe upendi la.
We, mimi napenda.
Sasa sikiliza nikwambie. Nikufundishe mbinu. Usiwe muoga. Unakuja nyumbani pale kimya kimya. We unajificha, tunafanya mambo yetu safi. Na ukitaka hela za sambusa mimi nakupa. Nawezaje kutoa 2000 mbili zangu kwa mama yako nishinde kukupa hela za sambusa? Unajua mimi nani?
Sijui.
Mimi naitwa Profesa mkemia mkuu, ni dokta wa kupima UTI. Na wewe UTI una?
Kama UTI sina.
Ila usijali. Azuma ninazo ndani.
Wewe ujue mkubwa.
Mimi kubwa gani? Mimi naitwa tumepishana mwaka mmoja tu. Mimi kitoto cha 2000 hapa. Wewe umezaliwa 99, mimi nimezaliwa 2000. Nani mkubwa?
Na uzee huo.
Hebu niangalie vizuri.
Mimi naondoka bwana, mimi na wenzangu. Nikichelewa mama ataniuliza kwa nini nimechelewa.
Atu. Mimi ndo sentafu naye kaba na naishinda magoli muhimu. UTI sugu yoyote mimi naikomoa. Na azuma ninayo. Nasafisha tu. Mimi napita na wewe. Mchanga nalamba. Oh. Nalamba nakukomesha.
Mama mtu, mbona sikuelewi? Yaani umeniita vizuri tu, oa. Njoo, nimefika hapa alafu nakushangaa upo kimya muda wote. Unamaanisha nini?
Yaani mimi nilikuwepo nakwambiaje? Yaani ile siku ile vile tulivyokuwa kule kwako, mi naomba tu tuishie pale pale, tusiendelee tena. Mi basi nataka nibaki tu na mume wangu.
Unasemaje? Eh? Yaani iko unachokizungumza unakisikia vizuri? Yaani kinatoka katika kinywa chako? Oya, nisikilize. Yaani wewe mwenyewe yani ulisema kabisa wewe muuni nimebilivu. Umenielewa? Mimi nikasema siwezi kukuangusha. Oya. Oya, unazingua kinyama yani. Yaani hiki hapo unachokizungumza, yaani mimi hapa akiingia akilini hata kidogo.
Kutokana na mazungumzo tuliyozungumza.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi.
Mama mkwe, kwanza mimi nikupongeze katika wanawake ambao wanatakiwa kupongezwa pamoja na wewe. Binti wachache sana wanajua busara za maisha kwenye ndoa. Ungekuwa mtu mwingine jambo hili lilotokea ungeenda kwenu, lakini wewe umetoka mguu mosi mguu mbili kuja kwangu hapa kuniambia matatizo ya mtoto huyu, ya mumeo. Mimi nakupongeza sana.
Na kama kuna mabinti wanataka kupewa zawadi, mimi ndo nitakuwa mkuu wa kwanza kukupa zawadi kwa mambo uliyofanya. Angalia macho ulivyoniangalia kwa dungululu. Utafikiri kama unanisikia vizuri. Usisikilize tu maneno ya kijinga jinga watu nje. Sikia jambo waulize wakubwa. Kwa hiyo mwanangu, mke wangu mimi nimeongea naye sana. Nimeongea naye kirefu na akakubali kwamba jambo lile kalifanya. Sasa mimi niseme kwamba nyinyi murudi nyumbani mkaishi maisha ya raha na starehe. Hili jambo litaisha.
Yaani kila rahisi tu unasema oya mimi hapa tuishie hapa. Yaani hii inakujaje? Oya, iko unachokizungumza niambie kweli, yani kwamba hiki mimi ninachokisema naigiza au natania.
Mimi kusema kweli sitaki tena kutoka nje ya ndoa yangu. Ujue tangia siku ile mume wangu hana raha.
Nyamaza! Wewe vipi wewe? Eh? Yaani wewe kipindi unazungumza mume wako unampenda, umenifikiria mimi nitakuwa katika hali gani? Oya. Oya. Nisikilize. Yaani wewe mwenyewe uliniambia kabisa mimi mume wangu anitoshelezi kwa chochote kile. Na umenipa utamu wa kila aina. Yaani kwa kifupi umeniconfuse katika akili yangu. Alafu unaniambia kila rahisi eti oh, mimi nimechoka na sijui niache, sijui tuachane na hiki kitu. Oya wewe. Oya. Oya, usichukulie masiara mwanangu. Yaani hakuna kitu kinachoumiza kama moyo. Kuna siku nakumbuka kabisa tupo katika kitanda changu chumbani ukaniimbia nyimbo. Nasikia ulitangaza unanipenda sana na ukaahidi mimi na wewe katutotengana. Vipi sasa mpenzi wangu, ushauri unanikana? Kwa nini unanikana? Kwa nini?
Wewe bwana Pakacha mwanangu, una jambo lolote la kusema kwenye hili?
Baba pia pamoja na mke wangu, mimi naomba mnisamehe. Mke wangu kumfanyia yote sio kama napenda au nilipenda kufanya hivi kwa sababu tu mapenzi ya dhati, ndio maana nikafanya hivi, lakini siwezi kupambana peke yangu, siwezi kuhangaika peke yangu. Ndio maana baba nimekuja kwako pia unisaidie, uniongoze katika hili, maana mwenyewe pia najitahidi hapa na pale kupambania hili, lakini na wewe pia unipambanie, siwezi kumtega tena, siwezi kurudia tena hili.
Pakacha, sikiliza kwanza, usije ukafanya tena upumbavu kama uliofanya, kwa sababu mke ategwi. Huo ni ujinga. Mke anajitega mwenyewe. Mke mwenye akili na busara hawezi kufanya upumbavu kama huo. Sasa leo wewe kama ungekufa na huyo tayari ushamtega kwa ujinga huo uliofanya, angeishije mtoto wa watu huyu? Na nani angejua kwamba wewe ndio uliofanya? Usirudi tena ujinga kama huu. Mama mkwe, wewe nenda nyumbani, rudini nyumbani mkaishi maisha starehe kabisa na furaha. Mimi nitaanza kulifuatilia jambo hili tena, mguu mosi mguu pili, lwai moja mwingine, lwai mwingine sawa. Yaani mimi nahakikisha jambo hili litakaa vizuri na mtaishi maisha kama mwanzo. Nafikiri utakuwa umenielewa mama mkwe.
Nimekuelewa baba.
Mimi ninashukuru sana, na mimi nikupongeze sana, wewe ni mtoto bora katika watoto wanaotakiwa kupewa zawadi pamoja na wewe.
Oya, yaani mimi nafikiria na huyu mama mtu ananielewa, na mimi hapa sijaleta ubishi wowote, nakupa kila kitu. Alafu kila rahisi tu unaniambia oya tuachane. Kweli?
We vipi? Mimi nimekwambia sikutaki, kwani mbona unielewi? Nimekwambia mimi sitaki tena kutoka nje ya ndoa yangu, nampenda mume wangu.
Nataka nibaki na mume wangu, namuonea huruma. Wewe unafikiri rahisi kutoka nje ya ndoa? Unajuaje kama tu nilipitiwa na shetani? Mbona ning'ang'ania? Mimi sitaki. Kwanza usichokijua mimi mume wangu mwenzako ananipenda. Ananipenda sana. Mbona sasa hivi hata usingizi halali tangia aliposhuhudia ile tukio. Mbona unaning'ang'ania wewe vipi? Kwani usifuate wanawake wengine? Sikutaki. Ah.
Au sio? Ondoka. Ondoka! Kuba basenke. Ah, beki makalio yangu, eti makalio yangu. Moyo wangu unaniuma kinyama isi, lakini hujui tu. Sema iso sawa ujue. Yaani mtu umenipa utamu alafu ananiambia sema nini ma mtu? Rudi mwanzo tuongee vizuri.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi.
Lakini na madhara hiyo bro.
Nani kasema? Wakati kila siku watu wasema mke wa mtu sumu, na kila siku watu wafumaniwa na wake za watu. Ndio itakuwa hii.
Sio. Ni shwari.
Kwanza kilichokuleta ni nini?
Mimi si nimekuja kwa ajili yako mpenzi wangu, lakini au kuna tatizo?
Mimi leo sijisikii kuongea na mtu aina yoyote na sitaki kuonana na mtu wa aina yoyote.
Ah, mpenzi wangu. Sasa mimi nimekaa muda wote nimekuja kwa ajili yako.
Nishakwambia sitaki kuonana na mtu, mimi naomba tu uende.
Ah, sio hivyo bwana. Mbona wewe unazingua mlango? Funga mlango. Sia mpenzi wangu, fungua basi mlango sia. Unajua mimi nimetoka huko nimekaa hapa muda wote na kusubiria wewe. Nimekuja kwa ajili yako unajua. Sia. Hebu acha masiala basi. Fungua basi mpenzi wangu. Mbona hivyo lakini?
Ola mwamba. Mbona sister kuna hivyo kuelewa hata kidogo yani. Kwa sababu mtu anayemuelewa hapo akiingia na nyingine kwa laini kabisa bila kelele yoyote. Lakini paka naona wapiga kelele kama hivyo hakukubali yani. So umejua jinsi ulivyo yani. Ngozi imepauka nini? Angalia bareti hiyo kama askari wa India yani.
Wewe vipi wewe? Wewe usifanye mambo yako, umekaa muda wote unakula sigara zako na hapo unaanza kuongea ongea. Achana na mimi bwana. Sia mpenzi wangu.
Atu. Najua mimi najua kuchagua kweli. Kwa mujibu wa vipimo vyangu, UTI yako bado haijakuwa sugu. Na Azuma vile vile itakusaidia. Sindano wewe bado.
Watu
Hiki ni kitanzi.
unafanya nini na huyo?
Baba, mimi nilikuwa naenda hivi nyumbani, nikasema nipite kwa wangu nimsalimie.
Huyo anko wako?
Ndio.
Anko wako kwa nani? Mbona mimi simjui huyu?
Sana kujenga pale nyumbani.
Anakujaga lakini simtambui kwenye familia yenu. Anko wako kivipi? Ah, hivyo alivyokuwa tumbo wazi hivyo. Mmetoka ndani. Usimsukule kabisa huyo.
Nilikuwa nafundisha tusheni.
Tusheni? Huyu mwalimu wa tusheni huyu jinsi alivyo.
Ndio ananifundishaga yeye.
Kama atakuwa anafundisha mambo mengi lakini sio tusheni. Mimi mwanangu nimekulea vizuri. Nakupa hela. Si unaona babako nilipo? Japo sina kazi ya kueleweka lakini navaa najipenda kama hivi. Kuna kana misukule sukule ndani humo.
Sio mkule huyu mtu.
Labda lengo langu ni hivi. Unapopiga kelele hapo unapa kalama jirani hapo. Kwa sababu jinsi alivyo yule dada. Akiingia ndani yani hatoki huyo. Unajua gari ya kopesha mikopo wale ikaa nje. Aiondoke mpaka alipo hela yao. Sasa ndo huyo.
Toka hapa. Una lolote muongo tu. Wewe unakaa tu hapo umbea tu. Sia mpenzi wangu.
Ngoja nikupe siri sasa. Kama nusu iliyopita hivi kuna bigi aliingia mpaka akatumia kama saa kama 5. Kapiga sasa vitu vyake, kapiga kelele kama mbuzi yani. Sasa hapo alipo hivyo mwepesi hata mnayo yana. Wewe ungeenda tu yani.
Eti ningejua kama makosa ni ya kiufundi.
Eti kweli si akatoka mtu mwenye kipara sijui bonge bonge.
Alafu yule anaona wa kienyeji. Kwa sababu nimpata shida sana ndani. Yaani kwa maumivu nilikuwa nayo. Alikuwa yule anazingua, nikaona ngoja nije nijipoze hapa nje.
Sia? Inawezekana ikawa kweli sijui. Acha umbea bro. Wewe kaa piga vitu vyako vikuue hivi. Vuta mamoshi, unakunywa vitu vikali, makemiko, kazi umbea. Ufanye mpango nawe uoe, sio unakaa kaa tu. Mimi nitamhamisha huyu. Ingilia mambo yasiyokuhusu.
Baridi haina noma. Ila nataka nikukomeshe yani. Nataka siku ukiingia, nataka siku ukija hapa, nataka nione natoka ndani mimi hapa. Unaona huko nafunga pensi yangu. Sasa hapo ndo utanijua kwamba mabigi anapenda mabigi udemu yani. Unajua mabigi, sisi tuna vitu vyetu, tunalambazia kenge maji wewe.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki
Watu wewe. Masomo gani anakufundisha wewe?
Hisabati na kemia.
Bila kusahau nilikuwa namuelekeza jinsi ya kujikinga na mtihani.
Wewe baba. Na hapa sikubali. Nipe yangu.
Baba, usimpige bwana, wewe ni mwili lote hilo, baba mwache.
Nimwache kwa sababu gani?
Ukimpiga na mimi naenda kumwambia mama.
Unanisemea kwa sababu gani?
Wewe mwenyewe unajua.
Wewe bana, nipe hata kifunga mdomo hapo basi. Unakaa na watoto wa watu, hamjui watu wamelea vipi watoto wao?
Mimi nilikuwa na 2000 na 2000 nilikuwa nataka nimpe tatu.
Watu wewe. Umzee anakuzagamua kwa 2000.
Baba, hela kwangu hiyo.
Hela yako? Wewe unajua mimi natumia kiasi gani?
Ndio.
Wewe baba wewe.
Baba bwana.
Iwe mwanzo na mwisho. Shenzi wewe.
Mimi ndo mkemia mkuu, kazi yangu kubwa kupima mikojo.
ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.